Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Marekani aje afanye kitu. Manake tishio kubwa sasa la kile kitu kinaitwa matumizi ya nyuklia linaongezeka. Ima yafanyike matumizi ya nyuklia moja kwa moja, au tulipue kinu cha nyuklia cha Iran, tukilipue kinu cha nyuklia cha Iran kwa kutumia nini? Israeli hana uwezo. Israeli ana option moja, kutumia nyuklia yake ikiwa, na anaweza akaitumia nyuklia yake kumlazimisha Marekani aingie, kwa sababu anaweza akamwambia kuwa usiposogea nitaitumia nyuklia, kama alichokifanya kwenye vita ya siku sita. Kwenye ile vita ya siku sita inatajwa kuwa baada ya Waarabu kureact na kuanza kuja juu, na hawa washirika ikiwemo Marekani walikuwa wamesita kuingia, Israeli walimwambia Marekani kuwa usipoingia tunatumia nyuklia, usipoingia sisi tutatumia nyuklia. Maana yake jibu linakupa tu kuwa program ya nyuklia ya Israeli ni ya muda mrefu, kwa sababu ukichukua vita hiyo ya kipindi hicho ni zamani, lakini tayari Israeli alikuwa na nyuklia kipindi hicho. Sasa anakwambia tutatumia nyuklia wakati huo programu yake. Manake kuwa programu ya nyuklia ya Israeli haifahamiki na imedhibitiwa, haina ukweli na haitoi taarifa yoyote. Ilianza lini, ikaasisiwa lini, ikaenda lini. Programu ya nyuklia ya Irani iliasisiwa miaka ya 50 kuwa itakuwepo na itaanza na kila kitu. Hawa walioingia wameenda kutekeleza programu iliyoasisiwa toka na serikali za nyuma. Programu ya nyuklia ya Israeli haijulikani ilianza lini na wakati gani. Sasa kilichopo hivi sasa, tishio ni kubwa sana kuhusu matumizi ya nyuklia, linaongezeka kadri siku zinavyokwenda. Yani tishio la nyuklia linazidi kuwa kubwa, kwa sababu kama Israeli angeweza kudefeat, yani Israeli angeweza kumshinda Iran hivi hivi kwa kupigana kwa kawaida, asingewaza hilo wala lisingeweza kutokea. Naangalia hapa Al-Qana Israeli 24 qatil 838 musab. Yani anasema kuwa Israeli waliouawa mpaka sasa hivi ni 24, waliojeruhiwa ni 838. Toka juzi Israeli hatoi namba ya vifo. Hivi vifo 24 toka siku tatu zilizopita. Maana yake kuwa toka Israeli alivyodhibiti vyombo vya habari kuingia na kuripoti kuwa hakuna kifo chochote, yani Waisraeli hawafi tena. Hawafi tena. Tumia akili yako mwenyewe. Watu 24 ni toka siku tatu zilizopita, lakini tumeona mashambulizi endelevu. Au angalia mashambulizi yaliyotokea leo, ni ya hatari na yamepiga Central Tel Aviv, Central Tel Aviv, lakini unaambiwa hakuna aliyekufa hata mmoja. Waisraeli wote ni vyuma, hawafi. Sasa nilikuwa nazungumza kuhusu tishio la nyuklia ambalo linaweza likaathiri si tu Iran ila karibu eneo lote, eneo lote. Nilikuwa naongea na mzee wangu asubuhi, ananiambia tishio la nyuklia la Irani. Unajua kitu kimoja ambacho watu hawajui, Rahby anaongea sana, lakini hili sisi ni swala la ukoo. Mnaojua wazee wangu wakina Rahby mnawajua, hawanaga story nyingine zaidi ya siasa. Ukikaa nao wote unawajua, wote mnawajua kina Rahby walivyo. Sisi wote tukikutana, mimi na wazee wangu, huwa utafikiri tunalingana umri, lakini wazee wangu just ni story moja tu. Sisi huwa tunapiga story ni haya maswala tu ya vita, maswala ya nini. Hatuna muda wa kukaa tunamzungumzia fulani kafanya nini. Sisi tunajadili Marekani kafanya nini, Irani kafanya nini. Ni kote wote sisi familia nzima wote, mimi na wazee wangu wote tuko sawa kwenye kujadili. Sawa, asubuhi nilikuwa nikifanya naye mjadala, ananiambia tishio kubwa lililopo hivi sasa linaloelekea liko Mashariki ya Kati. Mzee wangu Nasor Rahby, wengi mnamfahamu, kuwa ananiambia tishio kubwa lililopo sasa ni Mashariki ya Kati. Mashariki ya Kati, tishio lililopo ni kuwa vinu vya nyuklia vya Irani viko upande wa baharini, ambako kuwa atayeathirika wa kwanza ni Qatar, halafu majirani wanafata, kwa sababu tabu ya nchi za Middle East zilivyo ni nchi zimepakana kwa karibu, yani unatoka hapa mpaka hapa mpaka hapa, yani Qatar, Saudi Arabia, Imarat, ni vinchi viko karibu karibu, kuwa athari ya kuwa nyuklia yoyote iwe irushwe na Israeli ipige Iran itaathiri hawa, na hata inaweza ikamfikia Israeli, japo Israeli anaweza kusema mimi nitasave kwa sababu na watu wangu tunaweza tukaishi chini ya ardhi, lakini Hawa majirani karibu wote wataathirika. Wote hawa wataathirika, sio Iran, sio wanaomsaidia sasa hivi kutoa ardhi na anga kwa ajili ya kuipiga Irani, wote wataathirika na hiyo nyuklia. Au aamue Marekani kutumia B2 kushambulia kinu cha nyuklia cha Fordo, ambacho athari yake pia lazima kigonge hatari kubwa sana, kwa sababu nchi nyingi za Kiarabu zinatumia maji ya bahari, wanasafisha maji ya bahari, na unajua chemical ile ya sumu inaweza ikaenea eneo kubwa. Jikumbushe kitu kimoja, na hayo ni maneno alikuwa ananiambia mzee wangu, nakubaliana naye kwa sababu ni kitu nakijua kuwa ni kweli kuwa athari ya nyuklia ni mbaya, ambayo kuwa haiwezi ikaipiga Irani peke yake, itapiga hadi wale waliosaidia kutimiza malengo ya Israel kuishambulia Irani, kuwa itawaathiri wote. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia kipindi hiki kuwa maana yake ukizidiwa unatafuta pigo la mwisho, nimalize tu hapa nifanye nini? Lakini tunajuaje kuwa Irani hana nyuklia? Kwa sababu swala la nyuklia la Irani tunalizungumza miaka na miaka, lakini athari ya nyuklia, hebu ifikirie kuwa, rudi nyuma kwenye historia, kwa sababu athari ya nyuklia iliwahi kutokea Hiroshima miaka ya 40, Marekani alirusha, acha hiyo ya kurusha vinu vinapovuja. Historia mbili duniani, Fukushima, kinu cha Japani mwaka 2011 kilivuja, athari yake ilikuwa kubwa sana, athari yake. Lakini kinu chenye rekodi kilichovuja duniani kilikuwa ni mwaka 86 mwezi Aprili, tarehe 20 na kitu mwezi Aprili, Chernobyl, kinu cha nyuklia cha Ukraine ambacho wakati huo zamani ilikuwa ni USSR. Eneo lote la USSR liliathirika, ilifika eneo lote la USSR, na USSR ilikuwa ni nchi 15, yani karibu eneo lote kuanzia Ulaya Mashariki mpaka Asia ya Kati katika nchi za USSR, nchi za Kisovieti. Lakini haikuishia hapo, ilikwenda mpaka nchi za Europe kule mbali, Norway wapi, athari yake ilifika ya kinu cha Chernobyl kilivyovuja tu mionzi ilivyotoka. So kwa Irani athari ni mbaya. Sasa hatujui Marekani aendelee kumchekea Israeli anachokifanya, au amlazimishe kaa kwenye meza, au walitengeneza ili hadithi la kuhadithi kuwa ili swala liishe, au tuzungumze nani? Manake unaona kuwa Irani kama kapania na hataki kurudi nyuma. Swala la nyuklia hataki kujadili. Swala langu la nyuklia lipo na halijadiliki na litabaki kuwa hivyo. Anafanya hivyo kusudi. So kwa kweli hali tuonayo ndio hiyo. Jinsi Israeli alivyo na jinsi alivyobaki hivi sasa, hana jipya, kwa sababu tayari wiki moja hamna kipya ambacho anakileta kwa Irani. Ataenda kushambulia tu malengo ya kiraia, ataenda kufanya vivi ndio atacho, lakini kama kuathiri mfumo wa nyuklia wa Irani imeshindikana, hauwezekani, kwa sababu hawezi kufikia. Chaguo pekee alionalo ni kumforce Marekani. Sasa Marekani, bana baba nisaidie, mi mambo yameshafika, siwezi tena kwa vyovyote, kwa sababu hana uwezo wa kuathiri nyuklia ya Irani. Ila alianza kwa sababu aliamini kuwa Israeli akiingia ni lazima Marekani waingie, lakini Marekani naye ana hofu kubwa kuwa kujiingiza kwake moja kwa moja, hajui majibu ya Irani yatakuwa ni yepi, kwa sababu hawa Waajemi ni kama wameamua kuitoa kafara nchi yao, kuwa lolote talokuwa ni lazima tujenge heshima yetu, haijalishi tunapigana na nani, kwa sababu Khamenei anamwambia Trump, nakupa onyo, usithubutu. Yani ukithubutu kuingia utajua sisi ni kina nani. Wanaweza, mara zote nimesema kuwa magharibi wana uwezo wa kuiangusha serikali ya Irani, wanaweza kuisambaza Irani, lakini wakati Irani inakufa inakata roho, wao wote watakuwa hawana vichwa, wengine hawana miguu, hawana mikono, hawana utumbo, hawana kila kitu. Hilo linaweza kutokea, ila Irani atakuwa anakata roho. Sasa wao wako tayari kutokuwa na miguu, wako tayari kukatwa mikono, wako tayari wengine wawe hawana vichwa. Hilo ndio wanavyokunja mbawa zao kuziweka mbali, kwa sababu huyu ni hatari mno. Si mtu ambaye anaweza akakupigia magoti na kusalimu amri kwako eti kusema kuwa na nataka ujisalimishe bila masharti. Hilo ni agizo la kitoto. Sasa Israeli ana react kama baba yake Amerika, kuhisi kuwa napigana na Irani, naweza nikamwamrisha kama naamrisha Hamas, naweza nikamwamrisha kama Hizbullah, au naweza nikafikiri kama anacheza vita ya kihuni katika nchi. Yani kuwa unapigana nchi kwa nchi, halafu unataka kucheza vita ya kihuni ukisahau kuwa wewe una nchi na sisi tunaweza tukafika kwako. Kwa hiyo Israeli angebaki kwenye njia yake ya kupiga malengo ya kijeshi, basi tusingeona madhara pia mengine ambayo yamekwenda ndani ya Israeli kupiga maeneo ya kiraia, kwa sababu yeye anapiga maeneo ya kiraia na Irani wanapiga maeneo ya kiraia. Israeli kapiga hospitali, wao wamekuja wamepiga hospitali. Kwa hiyo unaona hawajavuka mstari. Atapovuka mstari kwenda kupiga uwanja wa ndege, na wao wataumaliza Ben Gurion. Nadhani Israeli ndio hofu yake kuwa sisi tuna uwanja mmoja wa Tel Aviv, Ben Gurion, ambao tunautegemea international, kuwa ukiathiriwa huu hatuwezi hata kutoa miguu yetu ikibidi kutoka hapa. Kwa hiyo ni lazima tushikilie. Kwa hiyo msiwaguse sehemu ambazo kuwa watatuumiza. Nadhani hili ni funzo kwa Israeli kuwa hawezi kugusa sehemu nyingine ambayo anafahamu kabisa kuwa hawa watu hawagusiki. Irani anasema kuwa Ameuvuruga kabisa mfumo wa ulinzi wa Israeli na unapigika kokote. Israeli anasema kuwa anaimiliki anga yote ya Irani na anashambulia anapojisikia. Muda ndio mwalimu bora kabisa ambao utatupa majibu yajayo. Asante.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Rahby